Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu ambapo utasikia taarifa kuhusu mawaziri wengi wa nchi ya Ukraini kuamua kuachia viti vya uongozi. Basi karibu sana na unaweza pia ukabonyeza neno subscribe. Asante kama tayari na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Waziri wa mambo ya nje kutoka nchini Ukraini wa kuitwa Dmytro Kuleba amewasilisha rasmi barua yake ya kujiuzulu. Spika wa bunge la Ukraini wa kuitwa Ruslan Stefanchuk ameripoti mapema Septemba 4 ya mwaka 2024. Stefanchuk amesema kuwa kujiuzulu kwa uwezo wa Kuleba kutazingatiwa katika moja mikutano ijayo ya wote, lakini hakutoa tarehe rasmi. Ni mabadiliko makubwa yalitarajiwa muda mrefu kidogo uliopita, mbunge Oleksandr Merezinko aliliambia hivyo shirika la habari la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraini. Kabla yetu nyakati ngumu, wakati mgumu wa vuli na majira ya baridi. Labda mabadiliko haya kwa namna fulani yanahusiana na kipindi kipya cha changamoto kwa Ukraini. Akihudumu kama waziri wa mambo ya nje tangu mwaka 2020, Dmytro Kuleba amekuwa mstari wa mbele katika juhudi za Ukraini za kushirikisha washirika wake wa kimataifa na kupata ushirikiano mpya tangu mwanzo wa vita kamili Februari ya mwaka 2022, ambapo kufuatia uvumi wa awali wa kutimuliwa kwake mnamo Agasti 2023, Dmytro Kuleba alisema kwenye runinga ya taifa ya kwamba hana wasiwasi kuhusu uwezekano huo, anafanya kazi, hakuna kazi ya kudumu na ametulia kabisa juu ya kila kitu, alisema wakati huo baada ya uvumi wa kwamba anafukuzwa kazi na Rais Volodymyr Zelensky. Alisema hapo mwanzo kabisa kwamba ni ataondoka chini ya hali mbili. Ya kwanza ni ikiwa rais atamwomba afanye hivyo, ya pili ni ikiwa ataingia katika utata wa kimsingi na sera ya kigeni na hakudhani kama inawezekana kufanya kazi nayo, Kuleba alisema hivyo. Shirika la habari la Ukrainska Pravda iliandika mnamo Septemba 3 likitaja vyanzo ambavyo alikuviweka wazi ya kwamba Dmytro Kuleba angefukuzwa na kwamba alichukua mahali pake alikuwa bado inachukuliwa, huku mgombea anayepewa uwezekano mkubwa kuchukua nafasi hiyo atakuwa naibu waziri wa mambo ya nje wa kuitwa Andriy Sybiha. Habari hiyo inafuatia mawaziri wengine kadhaa wa ngazi ya juu wakiwasilisha barua zao za kujiuzulu, ambapo siku iliyopita waziri wa viwanda wa kimkakati wa kuitwa Alexander Kamyshin, waziri wa sheria Denis Malyuska, waziri wa mazingira wa kuitwa Ruslan Strilets, naibu waziri mkuu wa ushirikiano wa Ulaya na Atlantiki wa kuitwa Olha Stefanishyna na naibu waziri mkuu na waziri wa mawasiliano wa Uingereza wa kuitwa Iryna Vereshchuk. Vitali Koval ambaye ni mkuu wa hazina ya taifa ya Ukraini maarufu kama ACPFU pia aliwasilisha kujiuzuru kwake miezi 9 baada ya kuwa katika ofisi, ambapo sababu za kujiuzulu hazijabainishwa wazi, lakini habari hiyo ilitolewa baada ya miezi kadhaa ya ripoti kuhusu uwezekano wa kurudishwa kwa mawaziri kadhaa wa Ukraini. Naye David Arakhamia, mkuu wa mtumishi wa Rais Volodymyr Zelensky wa chama cha watu bungeni, alisema mnamo Septemba 3 ya kuwa mabadiliko hayo yangeathiri zaidi ya nusu ya wafanyakazi wa serikali ya Ukraini. Rais wa Ukraini alisema mwezi Machi ya kuwa Waukrainia wanaweza kutarajia mabadiliko zaidi ya serikali kubadilishwa siku zijazo kufuatia kutikisika kwa mduara wake wa ndani. Waziri wa miundombinu na naibu waziri mkuu wa ujenzi upya wa kuitwa Oleksandr Kubrakov na waziri wa kilimo wa kuitwa Mykola Solskyi kisha walitupiliwa mbali mwezi Mei baada ya taarifa ya rais huyo wa Ukraini Volodymyr Zelensky mwezi Machi ya mwaka 2024. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko Ukraini, Urusi, lakini pia na kimataifa zaidi, ambapo pia kila siku JMTV imekuwa ikikupatia taarifa hizo.